Kwa majina naitwa Saidi Chitarula, head coach wa Young Stars. Programu yetu ya mazoezi tumejiandaa kwa ajili ya kucheza nusu fainali. Tushaacha hadithi za kucheza makundi, sasa tuko kwenye nusu fainali. Kwa hiyo tunajiandaa na vijana kwa ajili ya kucheza nusu fainali, watambue kwamba nusu fainali ni ukifungwa ni mwisho wa mashindano. Kwa hiyo hatuna shida.
Na pengine kwa namna ambavyo mmepata muda huu wa kujiandaa, nini ambacho mmekirekebisha kwenye yale ambayo mliyaona alikuwa changamoto kabla ya kufika hii hatua, kwa maana hatua ya makundi?
Kwenye football mapungufu yakosekane, kila siku kuna mapungufu yanajitokeza. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kurekebisha yale mapungufu ambayo tumeyaona, lakini hatuwezi kusema nini, kwa sababu tukisema nini tumefanyia kazi, manake tunamwambia opponent nini tunaenda kufanya. Kwa hiyo tumefanyia kazi mapungufu ambayo tunaamini tulikuwa nayo na tumeongeza pale ambapo tunaweza kufanya, tumeongeza umakini kwa vijana wetu.
Kuna dirisha la usajili hapa, pengine kuna idadi ya wachezaji kadhaa umeweza kuingiza kwenye timu.
Ndio, tumefanya usajili, tumeingiza baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamecheza ligi ya mkoa kwenye timu zingine na wachezaji huru. Kwa hiyo tunaamini watatusaidia na watatuongeza nguvu.
Mashindano kwa ujumla tangu yameanza mpaka kufikia hatua hii, pengine kwa Wanairinga, kwako wewe unaonaje mwamko wa watu kufuatilia mashindano?
Mimi kwangu naamini mwamko mkubwa sana. Sisi Young Stars kwa tukicheza uwanja wa nyumbani tunaona mashabiki wengi. Lakini tumekwenda Kituo tumekutana na mashabiki wengi. Tumekwenda Kikombo tumekutana na mashabiki wengi. Kwa hiyo naamini watu wameamka na watu wanapenda mpira. Kwa hiyo tunajitahidi kuonyesha mpira mzuri ili kufanya mashabiki wazidi kutiririka viwanjani.
Nini unaweza kusema kwa mashabiki wa mpira kuelekea mechi hiyo ya kwenu ya nusu fainali, lakini pia mechi za nusu fainali kwa ujumla wake?
Wajitokeze kuzipa hamasa timu zao wanazozipenda, wajitokeze kuwapa hamasa vijana wao ambao wanaonyesha talent katika kitu ambacho wanakipenda na wakifanya, lakini wajitokeze kwa wingi kuwapa nguvu viongozi ambao wanasimamia hivi vilabu, kuona kwamba kuna watu kumbe wanathamini kile ambacho wanafanya. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa wingi sana waje kuanzia tarehe 13 Samora pale na hizo mechi zingine zinazofuata, na sisi tutajitahidi kuwaburudisha zaidi.